Kumekuwa na mgogoro mkubwa kuhusiana na ardhi baina ya serikali na wananchi ambao wao wamekuwa wakiamini kwamba ardhi ambayo imekuwa ikipangiwa kutwaliwa ni ardhi yao ya vijiji na pengine taratibu za kuitwaa za kisheria zingefuatwa zaidi. Katika msakata hilo la kuvutana tu, kuna baadhi ya wananchi, watetezi wa haki za binadamu, lakini na viongozi wa jamii ambao walikuwa mstari wa mbele kulifuatilia swala hili, lakini na kulitafutia ufumbuzi swala hili, wakajikuta wameshtakiwa kwa makosa ya mauaji ambayo yalitokana na mvutano uliokuwepo baina ya askari waliokuwa wanaweka mipaka katika ardhi ya vijiji pamoja na wananchi na viongozi wao na watetezi wengine ambao walikuwa wamesimama kidete kutumia katiba yao, lakini pia kutumia sheria kuona namna gani wanaweza kupinga hatua hile. Lakini katika mvutano huo wengine wakatumia nguvu kidogo zaidi na askari wetu mmoja akaweza kupoteza maisha. Tunafahamu kabisa kwamba hizo ni taarifa zilizotolewa kwamba kuna askari aliyepoteza maisha na watu zaidi ya 24 wakawa wamechukuliwa, wamekamatwa kwa tukio hilo na wamekaa takriban sasa miezi 5 wakiwa rumande pale mjini Arusha kwa lengo la kusubiria uchunguzi ukamilike. Tunashukuru kwamba leo tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 2022, mkurugenzi wa mashtaka DPP ameweza kuondoa hiyo kesi kwa kuonyesha mahakama kwamba hana nia ya kuendelea na hiyo kesi na mashauri hayo kutokana na sababu mbalimbali, pengine sababu za kisheria ambazo zimeonekana kwamba kesi hiyo haiwezi kuendelea mbele zaidi. Kwa hiyo tunashukuru kwa hatua hizo ambazo zimechukuliwa, na katika kuchukua hatua hizo tunaamini kabisa kwamba hatua hizi zitakwenda zaidi kwa Watanzania wengine wengi kama ilivyokuwa imeshaanza. Wale ambao wamekaa muda mrefu ndani na kesi zao kutokufikia hatua ya kusikilizwa, basi ni vyema wakapata nafasi ya kurudi na kujumuika na jamii zao, au basi kesi zao zikaendeshwa haraka haraka. Kama kuna makosa wamefanya, basi waanze kutumikia vifungo vyao. Hii ni hatua ambayo tunaikubali na tunaiona kwamba ni jambo la kuenziwa na kuendelea zaidi katika maeneo mengi na iwe ya kudumu na iendelee kuwa ni swala la kisheria kama alivyokuwa anasema DPP mwenyewe katika waraka wake kwamba watu wasikae ndani zaidi ya siku 90. Ni jambo ambalo linaleta faraja kwa sababu wote tunafahamu tulipotoka, watu walikuwa wanakaa mpaka miaka 9, miaka 8 wanasubiri tu uchunguzi uendelee kukamilika, kitu ambacho kilikuwa kinakiuka kabisa haki za binadamu, kilikuwa zinakiuka haki za watuhumiwa kwa mujibu wa sheria na mbalimbali za ndani na katiba, lakini na sheria mbalimbali za kimataifa ambazo zinalinda watuhumiwa. Kwa hiyo hatua hii kwa namna moja au nyingine ni faraja kwa wale wananchi wenyewe waliokuwa wamekaa ndani na watetezi wale na familia zao ambao wamewakosa ndugu zao kwa takriban miezi 5. Hawa watu walikuwa na familia zao, walikuwa wanahudumia familia zao. Hawa watu zaidi ya 10 na kitu ni viongozi wa jamii, mwenyekiti wa chama wa kipindi hicho, madiwani wa tarafa karibu nzima, wenyeviti wa vijiji na viongozi wengine wa jamii, malaigwanani pamoja na kina mama. Hao wote walikuwa ndani. Kwa hiyo jamii pia ilikosa viongozi wao. Kwa kitendo cha kuona kwamba hakuna haja kuwaweka ndani na kupoteza muda ni jambo ambalo kwanza ni la kisheria, na tunashukuru kwamba imefanyika hivyo, na tunashukuru viongozi wote ambao wameweza kushawishi hili liwezekane. Tunajua tulifanya mazungumzo mengi na wadau mbalimbali, viongozi wetu kutoka katika maeneo mbalimbali. Tunashukuru kwamba walau hili limeonekana kwamba lina uzito wake, kwamba watu warudi kwenye jamii yao wakajumuike na jamii yao, lakini pia kwa kutenda haki. Lakini sasa tunachoshauri tu ni kwamba kwa hatua zingine, kwa nafasi zingine zinazokuja, watu wasiwekwe ndani kwa mazingira ambayo pengine si ya kujidhihirisha au kwa mazingira ya kutaka tu kuwanyamazisha kwa sababu labda wamekuwa wakihoji masuala fulani, wamekuwa wakipinga masuala fulani. Tusifike hatua tukatumia sheria zetu, tukatumia mahakama zetu, tukatumia polisi wetu kukamata watu kwa lengo tu la kutaka kuwafanya wasihoji au wasipinge vile vitu ambavyo wao wanadhani haviko kwa mujibu wa sheria au vinakiuka haki zao, kwa sababu ni haki yao ya kudai haki zao, na kinachotakiwa hapa ni kutumia taratibu za kisheria kubaini kwamba kama tatizo lilitokea, basi nani anahusika. Kwa hiyo hili tunalizungumzia kama Kwa mapana yake kwa taifa sasa, kwamba kwa sababu bado tuna matukio yanaendelea kutokea, bado watu wanaendelea kukamatwa, kuna watu bado wapo ndani. Tunaomba hatua hizi ambazo wamezianzisha Mheshimiwa Rais za kuhakikisha kwamba mfumo wa kijinai unatenda haki, lakini mwendesha mashtaka pia naye ameweza kukazia kwamba ni muhimu, mkurugenzi wetu wa mashtaka amekazia kabisa kwa waraka wake kwamba ni muhimu kuzingatia haki za watuhumiwa kwa kutokuwaweka ndani muda mrefu. Na tumeona kabisa tunaendelea na maboresho ya sheria kuhakikisha kwamba mtu asikamatwe mpaka tuwe tumejiridhisha kwamba tunapata ushahidi wa kutosha na tuweze kuwapeleka ndani. Ni katika kujenga taifa ambalo linaheshimu utawala wa sheria, ni katika kujenga taifa ambalo linaheshimu haki na uhuru wa watu, kwa sababu kumweka mtu ndani kwa sababu tu pengine alikuwa anapinga jambo fulani kwa kumtafutia kosa linakiuka haki yake, lakini linachafua pia taswira yetu ya taifa. Kwa hiyo swala la Ngorongoro na Loliondo kwa ujumla ni swala ambalo tunadhani tunatakiwa tuendelee kuzungumza ili liweze kufikia hatima ambayo itakuwa haimuumizi mtu yoyote. Wananchi watakuwa na faraja, taifa pia litakuwa lina amani kwa ujumla, lakini pia mikakati ya kuendelea kulinda yale maendeleo kwa ajili ya masuala ya uhifadhi pia itaendelea vizuri, kwa sababu watakuwa wao wenyewe kama wananchi hawana roho zenye malalamiko, lakini pia wanaweza kushiriki katika kulinda hayo maeneo kama walivyokuwa wanafanya katika miaka yote ya nyuma. Kwa hiyo tunashauri mfumo wetu wa uhifadhi uwe ni mfumo shirikishi, mfumo wa kijamii. Tuachane na ile mifumo ya zamani ambayo ilikuwa inatumia mabavu zaidi. Mfumo wa ushirikishi wa jamii una faida nyingi sana. Tuwaelimishe jamii, tukae nao, tuzungumze pale ambapo tunadhani tunahitaji kuhifadhi maeneo, basi wote kwa pamoja kwa kushirikiana na wananchi wenyewe tutafute mbinu ambazo wananchi hawataona kwamba wanaonewa. Kwa hiyo swala zima la Ngorongoro kama tunavyoona linahitaji kuendelea kufanya mazungumzo, kuendelea kuwa na majadiliano, meza ya pamoja, ili mwisho wa siku tufikie mwafaka ambapo wananchi wetu kule kama wananchi, viongozi hawataweza kujikuta wakiwa katika mazingira magumu. Wale wananchi ni wafugaji, wale wanahitaji maeneo ya kufugia, bado wako nyuma kimaendeleo kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo wanahitaji mkono wa karibu wa serikali, wanahitaji mkono wa karibu wa wadau wengi wa maendeleo. Kwa hiyo unachosema tu ni kwamba tuone namna gani basi tunaendelea kushirikiana, kushauriana wote kwa pamoja, baina ya viongozi wetu wa serikali, wizara yetu ya Katiba na Sheria, na taasisi zingine zote zinazohusika na masuala ya haki za binadamu, kwamba tuangalie suala la Ngorongoro liishe katika utaratibu ambao tunadhani kila mmoja atabaki na amani, sasa wananchi wa kule. Kama ni utaratibu wa kuendelea kuyahifadhi yale maeneo, basi uwe ni kwa ubia baina ya wananchi na serikali yetu kwa ujumla.